بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال المصنف رحمه الله تعالى الشيخ محمد بن عبد الوهاب: باب ما جاء في السحر. Mlango uliokuja kuzungumzia uchawi, mlango uliokuja kuzungumzia hatari ya uchawi. Na asihr kilugha ni ma khafiya wa latufa sababuhu, jambo lolote ambalo limefichika huitwa sihr. Na ndiyo maana mwisho wa usiku, kwa kuwa kila usiku ukienda giza la kithiri, ikaitwa mwisho usiku as-sahar, as-sahar. Na ile daku imeitwa suhur kwa sababu yaliwa mwisho usiku wakati uliofichika, ndio ikaitwa as-suhur kwa sababu imefichika. Kwa sin, ha na ra ni asl kwenye lugha ya kitu chochote kilichofichika. Kwa hiyo chochote ambacho hakijulikani sababu yake, hiyo huitwa sahar au sihr. Kwa hiyo sihr imetokamana na kitu kilichofichika, ndio maana ya sihr kilugha. Ama kisheria ni ruqa wa talasim, ama qiraat wa talasim yatawassalu biha as-sahir ila istikhdam ash-shayatin. Sihr ni kusoma ruqa ama kuandika matalasimu kwa njia ambayo mchawi yuwasiliana na nani? Na mashaitani. Wana njia zao wenyewe za kuwasiliana na shayatin. Na hii ya kwanza ni kufr. Na sihr baadhi ya ulama wamegawanya mara mbili. Kuna sihr ambao ni shirk, kuna sihr ambao ni shirk, na ni ile sihr ama uchawi ule ambao utatumiwa kwa njia za mashaitani, kwa njia za mashaitani. Na kuna pili ni sihr pia, lakini haijafikia kwenye shirkun akbar, ni fisq. Ni sihr lakini ni fisq, na ni uchawi ule ambao hautumii mashaitani. Uchawi ambao hautumii mashaitani ni uchawi wa madawa tu, hakuna msaada wote wa nani? Wa shaitani. Ni aqaqir na adwiya tu zikitumika bila msaada yote wa shaitani, hii haijafikia kwenye shirk. Ama ikitumiwa mashaitani, ikiwa kuna isti'ana ya shayatin, basi hapa itakuwa ni kufr na ni shirk. Kisha musannif rahmatullahi alayhi akaanza na aya ya kwanza, wa qaulullahi ta'ala walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Yani Mayahudi wajua kile walichobadilisha kutoka wakaacha maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakachagua uchawi, na wajua wenye kuchagua uchawi, ma lahu fil akhirati min khalaq, hana nasibu mbele ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni hii aya ni kipande kwenye aya wattaba'u ma tatlu shayatin. Labda nipite haraka haraka kwenye hii aya wattaba'u ma tatlu shayatin. Wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Suleiman. Wattaba'u yani alyahud, taba'u ma tatlu shayatin, waliokuwa wakiyasoma shayatin ala mulki Suleiman, kwenye wakati wa Suleiman. Yani kisha Allah akasema wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Suleiman wama kafara Suleiman walakinna ash-shayatin kafaru. Suleiman alayhi salam alipopewa ufalme na Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa kuna baadhi ya vitabu vya uchawi ambao vimeandikwa na mashaitani, akavizika chini ya kile kiti chake, vikawa vimezikwa Vile vitabu vilivyoandikwa uchawi, na wengine wakasema ni kitabu ambacho ni katika maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini mashaitani kila baada ya mistari miwili wakaandika mambo ya uchawi kwenye vile vitabu, vikazikwa kwenye kiti cha Suleiman. Baada ya Suleiman alayhi salam kufariki, wale mashaitani wakaja wakafukua vile vitabu, wakaanza kuwadanganya watu kwamba Suleiman alikuwa akitumiliki, akitushinda kwa ajili ya haya mambo, kwa ajili ya huu uchawi ulioko hapa. Kwa alikuwa na uchawi mkubwa ambao ndio huu. Sasa baadhi Mayahudi na Manasara wakamkufurisha nani? Suleiman. Mayahudi wakamkufurisha Suleiman. Ndio Allah, na ikaendelea hiyo hali kwa watu wamuona Suleiman alikuwa nani? Kafiri, kwa kuwa alifanya uchawi ili kumiliki dunia. Ndio Allah akateremsha wama kafara Suleiman, Suleiman hakukufuru, walakinna shayatina kafaru, hawa mashaitani ndio waliokufuru, wao ndio walioandika huu uchawi, si Suleiman. Wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihr. Hapa ndo maulama wakachukua kusoma uchawi ni kufur. Wamekufuru wa kufanya nini? Yuallimuna an-nasa as-sihra, wafundisha watu uchawi. Kisha wama unzila ala almalakaini, hapa khilafu ya mufassirin. Wama unzila ala almalakaini, hii ma ni nafia ama ni mausula? Wama unzila ala almalakaini, je, na wala malaika wawili hawakuteremshiwa uchawi? Ama wama unzila ala almalakaini, na yale walioteremshiwa malaika wawili katika uchawi. Wazi? Yani ma je ni nafia ama ma hapa ni mausula? Ikiwa ni mausula ni kwamba malaika wawili waliteremshiwa nini? Uchawi. Na ikiwa ni nafia, na hii ni ikhtiyar Ibn Jarir at-Tabari, asema hii ni nafia, na yani ukisoma tafsiri yake Ibn Jarir amerudi hii kauli ya kusema kwamba malaika wawili waliteremshiwa uchawi. Wama unzila ala almalakaini, nasema ni nafia, malaika wawili hawakuteremshiwa uchawi. Yani manake Mayahudi ilikuwa wakimlaumu na kumtusi Jibril na Mikail kwamba hawa ndio walimteremshia Suleiman ule uchawi aliouzika kwenye kiti chake. Kwa hiyo wakawa wanawakufurisha hawa. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akamtakasa nabii wake, wama kafara Suleiman walakinna ash-shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihr wama unzila ala al-malakain. Ibn Jarir akaenda hivyo, na wala hao malaika wawili mnaowatukana Jibril na Mikail hawakumteremshia Suleimani uchawi. Wama unzila ala al-malakain. Lakini hii ni tafsiri ya Ibn Jarir, bibabila Haruta wa Marut. Huu uchawi kama ni watu walioteremka nao, basi ni wale Harut na Marut walioko kule Babil. Harut na Marut, Ibn Jarir akasema ni watu wala si malaika. Na Ibn Hazm al-Andalusi yeye amemili kwamba Harut wa Marut ilikuwa ni makabila mawili ya majini, kwa hiyo si malaika. Kwa hiyo hauchawi haukuteremka na nani? Na malaika, kwa tafsiri hii ya kwanza, na umeenda nao wingi wa katika mfasirin, na ni ikhtiyar ya Ibn Jarir at-Tabari rahmatullahi alayhi. Tafsiri ya pili ni kwamba hawa Harut na Marut ni malaika. Kwa tafsiri itakuwa vipi? Ya kwanza ni sawa sawa, wattabau ma tatlu shayatin, yani Mayahudi wamefuata yale waliyosema mashaitani. Mashaitani wamesema nini? Kwamba Suleiman ameshinda watu na kumiliki watu kwa uchawi. Wakayafuata Mayahudi wakamkufurisha nani? Suleiman. Wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihr, wanafundisha watu uchawi. Wama itakuwa mausula, wama unzila ala almalakaini, na yale walioteremshiwa wale malaika wawili bibabil, kule sehemu ya Babil, malaika wawili ambao nani? Haruta wa Marut, ni Harut na Marut. Harut na Marut, kisa chao kwa ufupi, Hawa ikiwa ni tafsiri ya malaika wawili kama ilivyokuja tafsiri kwa Mujahid ibn Jabr na wengineo kwamba hawa walikuwa ni malaika wawili pale Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoumba mwanadamu, sema wakamwambia malaika, wakamwambia Allah, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Sema waeka mtu ambaye ataleta ufisadi, atamwaga damu. Wakamwambia, walipoona sasa watu wa hukumu dhulma zimeanza kwenye ardhi, wakamwambia Allah, lau sisi ungetupatia shahawat, wanadamu wana shahawat, malaika hawana shahawat, lau utatupa na sisi shahawat, basi hatuwezi pia kufanya uharibifu huu, si tutakuwa waadilifu. Sema wakachaguliwa, na hii hadithi imekuja kwenye Musnad al-Imam Ahmad, wakachaguliwa ala khilaf kwamba ni sahihi ama si sahihi. Wakachaguliwa Harut na Marut katika malaika, akaambiwa nendeni, shukeni ardhini mkahukumu kwa uadilifu. Ni mtihani wamepewa kwa sababu kuwalaumu wanadamu hawafanyi uadilifu. Yani usimlaumu mtu kama hujakuwa sehemu yake. Pata mtu amlaumu kiongozi, lau wewe utakuwa pale kwenye uongozi labda utafanya uharibifu mkubwa, afadhali huyu aliyoko. Wakaambia sasa nyinyi shukeni mwende. Wakashuka. Katika riwayat zilizotajwa, riwaya ya kwanza kwamba kukaja mwanamke kabla hii ya hukumu, kukaja mwanamke mzuri aitwa Zahara, kwa jina la Kiarabu aitwa Zahara. Alipokuja yule mwanamke, shahwa sasa wamepewa matamanio, wote wakamtamani yule mwanamke, hawajafanya kitu, wakamtamani mwanamke. Mwanamke akaambia, la, ikiwa mwanitaka mimi basi mshirikisheni Allah. Akaambia la, hatuwezi kufanya shirki abadan, hilo hatutaki. Mwanamke akaenda, siku ya pili akarudi na mtoto mdogo. Akaambia kama mwanitaka muueni hu mtoto, kabair. Akaambia la, hatuwezi muua pia. Akaenda akarudi tena siku ya tatu na khamr, sasa ummul khabaith. Akaambia kama mwanitaka basi kunyweni hichi kinywaji tu. Akaona hii sahali. Wakanywa khamr wakalewa. Walipolewa, kwenye riwaya hii Musnad Imam Ahmad, wakafanya uzinifu na yule mwanamke na wakamuua yule mtoto. Walipozinduka, akili ziliporudi, yule mwanamke akaambia yale ambayo alikuwa hamuyataki yote mmefanya nini? Mmeyafanya baada ya kulewa. Sasa chagueni adhabu ya dunia ama adhabu ya akhira. Wakasema sisi tutachagua hapa hapa adhabu ya wapi? Ya duniani. Kwa hiyo hawakupandishwa tena wapi? Juu, wakafungwa Babil kule, lakini wakaambiwa yoyote anayekuja kusoma uchawi mambieni kwanza, innama nahnu fitnatun fala takfur, sisi ni fitna, kwa hiyo usikufuru. Ikawa wako kwenye hali hii. Hii riwaya ya kwanza. Riwaya ya pili, mwanamke alikuja, wakawa wao ni mahakimu. Akaja huyu mwanamke pia jina ni hilo hilo Zahra, ana ugomvi na mumewe. Sasa alipokuja pale, mmoja akawa amemtaka yule mwanamke, amependezwa na uzuri wake. Alipoondoka akamwambia mwenzake, mimi nimependezwa na yule. Yule mwingine akamwambia, hata mimi pia alikuwa ni hivyo hivyo, lakini naona haya kukwambia. Siku ya pili alipokuja wakamwambia lile walilonalo. Akaambia basi kama mwanitaka mimi munihukumie kwamba mume wangu ndio mkosa. Fanya hukumu ambayo si sawa. La kwanza hilo, munihukumie kwamba mume wangu ndio mkosa. Wakasema sawa. Wakafanya hivyo. Kisha yule mwanamke akaambia ala pili, paka muniambie, kama nitaka niambieni mwazungumza maneno gani ambayo mwaweza kupanda Juu mbinguni na mkashuka, nifundisheni. Wakamfundisha yale maneno, yule mwanamke akazungumza yale maneno akapaa. Alipofika kule juu akasahau maneno ya kurudi. Sema kwenye riwaya imekuja Allah akamgeuza nyota. Allah akamgeuza nyota. Zimekuja riwayat, Ibn Kathir pia amezitaja hizi riwaya kwenye tafsiri yake. Allah akamgeuza nyota. Ndio kama mshasikia hawa watu wa kitabu ama hawa waganga waganga hawa wenyewe wajiita walimu, lakini wachawi tu, waganga waganga. Kama ushasikia watakwambia wewe kuna hii nyota ya Zohari. Mshasikia ikitajwa hii nyota, yatumika sana kwenye uchawi. Nyota ya Zohari ni yule mwanamke yule aliyepandishwa Zohari. Sasa subhanallah, wafanya shirki na mwanadamu. In thabatat, ikithibiti hii riwaya. Kwa hii Zohari ni huyu mwanamke ndio anaitaja sana na yatumika sana. Wewe huwezi kusikia mchawi asikutajie nyota ya Zohari. Atakwenda atarudi atakwambia Zohari ni huyu mwanamke. Almuhimu hakurudi tena chini, akabaki huko huko. Imekuja kwenye baadhi ya riwayat kwamba Ibn Abbas radhiallahu anhu kwamba kila alikuwa akiona ile nyota ya Zohari yuamlaani, yusema huyu ndo aliowafitini Harut na Marut. Almuhim, wama kafara Suleiman walakinna ash-shayatin kafaru yuallimuna an-nasa as-sihra, yuallimuna an-nasa as-sihr wama unzila ala al-malakaini bibabila Haruta wa Marut. Lakini wakaambiwa wama yuallimani min ahad, hawamfundishi mtu yoyote uchawi, hatta yaqula, mpaka waseme innama nahnu fitnatun fala takfur, sisi ni fitna, usikufuru, usikufuru. Kwa hiyo kusoma uchawi ni nini? Ni kufur, ni kufur. Fata'allamuna minhuma, watu wakawasoma kwao wao wawili, ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawji. Lakini pamoja na yote haya mtu asiogope, mtu asiogope kwamba uchawi kumbe uko na malaika wafundisha, kwa hiyo ni uchawi wa hatari. Fata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawji, lakini kubwa lilotuambia Allah, wama hum bidarrina bihi min ahadin illa biidhnillah. Basi usiogope, usio na hofu, hawezi kudhuru isipokuwa kwa idhni ya nani? Ya Allah. Kwa hiyo uchawi wote usiogope, hakuna kitu chaweza kudhuru. Kinachokudhuru basi jua Allah alikuwa shakiandika kwamba kitakufika. Usiwe na hofu na wachawi wala usiogope wachawi. Na kwenye hili latajwa kisa ambayo ni ghariba, pia amekitaja Ibn Kathir kwenye tafsiri yake. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna mwanamke aliondoka, alikuwa mume wake amepotea, akawa ataka kumpata mume wake, hajui atampata vipi. Kuna mmoja katika vinyanya akamnasihi, wewe rudi, nenda kule Babil kwa Harut na Marut, nenda wakakufundisha uchawi, utamjua mumeo alipo. Akatoka akaenda mpaka alipofika kule akaona wamefungwa mahali wamefungwa. Akaambiwa unakuja kufanya nini? Akaambia mimi ninakuja kusoma uchawi. Akaambia la takfuri, usikufuru, rudi zako, usikufuru, usisome. Akaambia mimi hapa siondoki mpaka munifundishe uchawi. Wakamwambia nenda pale kwenye kile kisima, nenda kakojoe pale kwenye kile kisima. Akaenda, alipofika pale ile hali ya kutishatisha giza, akatetemeka, akarudi. Akaambia umefanya? Akaambia nimefanya. Akaambia umeona nini? Akaambia sijaona kitu. Akaambia kadhabti, hujafanya. Wewe nenda zako, la takfuri, rudi zako, usikufuru. Akaambia la, mimi nataka kufundisha uchawi. Akaambia nenda tena pale kwenye kisima kakojoe. Akaenda mara pili, akatetemeka, akarudi. Umefanya? Akaambia naam, nimefanya. Umeona nini? Akaambia sijaona kitu. Akaambia kadhabti, wadanganya, hujafanya, rudi zako, la takfuri, usikufuru. Chansi ya pili umepata, usikufuru, nenda zako. Sema mimi sitaki paka nifunzwe uchawi. Akaambia basi sharti ni uende pale kwenye kisima ukakojoe.
Akaondoka yule mwanamke, akaamua safari hii akafanya kweli. Alipofanya akaona faras muqanna, ametaja Ibn Kathir, akaona faras muqanna, yani farasi aliyovaa kama helmet. Kisha yule farasi akapaa mbinguni, akarudi tena akaambia, aha, umefanya? Akasema nimefanya. Ukaona nini? Asema nimeona farasi muqanna amevaa helmet, amepaa ameenda mbinguni. Wakamwambia dhalika imanuki, hiyo ni imani yako, yani umevua imani yako, maana yote imekwenda. Kwa hiyo ndio uko tayari sasa kufanya uchawi. Kwa hiyo chochote kwenye uchawi utasoma, ushavua iman, kwamba la yajtamiani, iman na kufru billah hazikusanyiki kwenye moyo wa mtu mmoja. Kwa hiyo umeshavua imani yako, sawa, atafundisha. Lakini yule mwanamke likamhuzunisha sana lile, akaona kwamba kwa hiyo imani yangu ndio imekwenda. Akafunzwa uchawi, lakini aliporudi akarudi mbio akamtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam, akapata Mtume ashafariki, hakumuona nani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamlilia Aisha. Aisha eleza sema yualia paka namuonea huruma vile anavolia kwa uchungu. Akamuuliza ma qissatuki, akamuelezea ile habari, akamwambia lakini wallahi sitafanya chochote katika haya, ndio funzo, yaache abaki hivyo hivyo, mimi nataka alikuwa nimekuja kwa Mtume nijue nifanyeje. Kwa hii riwaya imetajwa yani yustanas kwamba haikusanyiki kwenye moyo wa mtu kufr billah na al-imanu billah, hazikusanyiki kwenye moyo wa mtu. Muhimu hii ndio tafsiri kwa ufupi, tafsiri hii watabau ma tatlu shayatin, alafu wama hum bidarrina bihi min ahadin illa biidhnillah wayataallamuna ma yadurruhum, na watu husoma yanaowadhuru kwenye dini yao. Ma yadhuru, hakuna sihri yenye manfaa, sihri yote ina madhara. Ikiwa ni manfaa utayaona ya kidunia, lakini ina madhara ya kidini, madhara ya imani yako, kuondoshea imani. Wayataallamuna ma yadhurruhum wala yanfa'uhum. Ndio kuna vitabu vimeandikwa, kuna kitabu cha kichawi sijai kukisoma sijai kufikiri nasoma vitabu vya kichawi, sijai kukisoma, nakijua tu kukiona, chaitwa Sihru Haruta wa Marut. Kuna kitabu chaitwa Sihru Haruta wa Marut, yani sihri yenyewe yani, na wenyewe waliokisoma wasema kuna lugha ngumu sana ya Kiarabu, yani Kiarabu kile cha ndani sana. Lakini kuna wale wa zamani wale waliokuwa wakifahamu Kiarabu wakaja kwenye kanda za pwani wakafahamu Kiswahili, waliandika baadhi ya ule uchawi kwa maneno ya Kiswahili, lakini kwa maandishi ya lugha ya Kiarabu. Ndio kuna wale wazee utapata wanavyo hivyo vitabu vimeandikwa kwa maandishi ya Kiarabu, lakini uchawi ule wa sihru Haruta wa Marut, uchawi ule khalis. Ndio maana wasema kwamba kanda za pwani wana ile ilmu alkitab, ule uchawi wenyewe ule, sio ule uchawi wa vifudu. Sio ule uchawi wa vifudu na mikeka, ule uchawi wa kitabu. Yani unaweza kuona mtu yuandika, kumbe ndio ya kukoroga akili hapo, maandishi tu wana yani kama maneno fulani ukiyasema kufanyika kitu kadha, maneno fulani ukiyasema kufanyika kitu kadha. Wabil munasaba, kuna mmoja katika gharib, subhanallah, kuna mmoja alitaka kuoa, anieleza mwenyewe, sio kwamba ni khabar hadathani, yeye huyo mwenyewe ataka kuoa, ni katika maimamu, katika maajabu alikuwa ni imamu wa msikiti. Allah amuongoze na tuongoze sote. Akataka kuoa, kuna mwanamke amtaka, lakini sasa hajui atamfikia vipi kwao, amekataliwa, mwanamke hataki. Akaenda kwa maalim mmoja katika maalim, yani hawa maalim, yani bimaana alkalima, walimu kwa lugha ya kisasa, walimu. Akaenda pale, almuhimu akapewa maandishi, Aliniambia yale maandishi lakini siyakumbuki, walhamdulillah. Nilisahau aliniambia nini. Kuna maandishi alipewa, alafu kuna karatasi yuandika jina la yule msichana, kisha kila baada dhuhur, la si kila baada dhuhur, sijui kila baada alfajr ama kila baada almaghrib, Allahu aalam, sijui swala gani, sikumbuki pia. Yuasema yale maneno, kisha ile karatasi yuichoma. Kuna maneno yazungumza peke yake, kisha yuachoma ile karatasi kwa muda wa siku 7. Fanya hivyo, alimpigia simu wenyewe, bwana utakuja lini? Kwani mimi nilisema nitakuja? Allahu musta'an. Uchawi Sheikh ni upo, uchawi upo. Asala ajabu sio kwamba hii athari iliyotokea ni haya kwamba alifundishwa na mtu, na huyo mtu alinitajia pia namjua, ni mtihani pia, naye katika watu wanaojinasibisha na wasomi yani, lakini afanya mambo kama haya, afundisha watu uchawi. Wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihr. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akawasema Mayahudi, walaqad alimu, na hao Mayahudi wajua wao pia walichagua uchawi, wakachagua maneno ya mashaitani kinyume na nini? Wahi. Walaqad alimu laman ishtarahu, wayajua yale waliochagua katika uchawi, na mtu akichagua hili, ma lahu fil akhirati min khalaq, hapati nasibu yoyote kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akataja kauli ya pili, wa qawluhu yu'minuna biljibt, waamini aljibt wat-taghut. Qala Umar ibn al-Khattab, tafsiri aljibt yani as-sihr, as-sihr. Naam, hii ni tafsir bilmithal, yani jibt ni sihr na vinginevyo, sio sihr peke yake. Hii ni tafsir bilmithal. Kwa hiyo Umar ibn al-Khattab ametafsiri aljibt bimaana as-sihr wat-taghut bimaana ash-shaytan. Na taghut shaytan yuingia kwenye taghut, wala hii mna maana taghut ni shaytani peke yake. Hii inaitwa tafsirun bilmithal, si tafsiri ya kwamba ni moja kwa moja kwamba jibt maana yake ni shaytan, la. Umar ibn al-Khattab ametafsiri tafsirun bilmithal, yani ni tafsiri ya mfano, yani kama maulama wakitafsiri mfano, thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsi. Tafsir bilmithal, baadhi salaf asema faminhum zalimun li nafsi ni yule anayeswali baada ya wakati kutoka, wa minhum muqtasid, na yule anayeswali lakini kwa mwisho wa wakati, wa minhum sabiqun bil khairat, ni yule anayeswali mwanzo wa wakati. Sasa hii ni tafsirun bil mithal, haina maana kwamba hii aya manake ndio hivi moja kwa moja, la, hii inaitwa tafsir bil mithal. Kwa hiyo kauli ya Umar bin Khattab kusema at-taghut ni shaytan, hii ni tafsirun bil mithal, ni tafsiri ya mfano, yani yaingia shaytani yaingia kwenye taghut, lakini haina maana taghut ndio shaytani peke yake. Yani shaytan ni katika tawaghit, na taghut ni kila anayeabudiwa na akaridhia kuabudiwa kwake kule. Tutasimama hapa, naona hii wataba umetuchukulia muda. Inshallah wiki ijayo tutakuja kuendelea hii kauli ya Jabir radhiyallahu anhu, tumalizie huu mlango. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.